Karibu mtazamaji wa Mwambani TV, ambapo siku ya leo tunakuletea makala fupi kutokea mkoani Mwanza, ambapo Mwambani TV imefunga safari mpaka mkoani hapa, na kubwa likiwa ni mazingira ya mkoa huu, ambapo baadhi ya wakazi kujenga nyumba juu ya milima yenye mawe makubwa. Je, usalama upoje kwenye suala hili? Hawa hapa baadhi ya wakazi wa maeneo hayo.
Mimi naitwa Bwana Beatus Madenge, ni mkazi wa jiji hili la Mwanza, na kwa kweli naishi maeneo ambayo ni maeneo yenye milima na mawe makubwa kwa maana ya miamba. Tunapozungumzia maana Rock City, basi ni kwamba ni sisi wakazi ambao tunakaa kwenye hayo miamba hiyo, mawe makubwa. Athari zetu ni kwamba kwenye kipindi hiki cha mvua mawe yale udongo huwa unalegea. Kwa hiyo wakati wote mawe yale makubwa yanateremka na kuweza kuleta athari kubwa kwa wakazi wa maeneo hayo. Hiyo ni changamoto tu kubwa kwamba wakati wote hali ikiwa hivyo sijui utakimbilia wapi. Lakini kingine ni kwamba miundombinu ya maji taka na maji safi. Juzi juzi hapa tulipata mradi wa maji hiyo shilingi 21,000, tunashukuru, lakini maji taka ni tatizo kwa sababu watu vyoo vyetu ni vifupi, haviendi chini na uchafu unazagaa kila mahala. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama imeamua kutubinafsishia makazi ya kule milimani, basi watusaidie kuboresha makazi hayo, tupate barabara nzuri, tupate ule mtiririko mzuri wa maji taka ili tuweze kuishi kwa amani kama wenzetu wanaoishi huku chini.
Kusema ule kweli usalama haupo, ila ni kwamba watu wanataka waishi karibu na mjini, lakini mtu nakuta anajenga nyumba juu yake kuna jiwe au pembeni kuna jiwe. Ni hiyo tu kwamba kung'ang'ania kukaa mjini, kwa sababu kuna viwanja vingine ambavyo viko sehemu za tambalale, alitakiwa mtu aende akaishi hapo, lakini anakaa mjini ili awe rahisi kwenda karibu na mjini. Lakini kukaa kule usalama ni mdogo, kwa sababu ile jiwe hata mvua ikinyesha, ule udongo ulioshika ile jiwe inaweza ikamong'onyoka, jiwe likatoka pale sehemu iliyopo likaenda likaangukia kwenye nyumba. Kusema ule kweli, hilo swala la mipango miji siwezi kuelewa, lakini unaweza ukaona kwa mfano hata serikali unaweza kukuta nayo ina makosa. Wale watu wako kule juu la umeme wanapata, maji wanapata, hivyo vitu ni vya nani? Si vya serikali bwana. Ina maana tayari serikali yenyewe imeidhinisha watu waekae huko juu. Wangekuwa wanakosa huduma kama hizo wangesema bwana, mimi siwezi kukaa huko juu, maji sipati wala umeme. Kwa bora nikakae chini ambako nitapata huduma kama hizo. Lakini anapelekewa kule kule juu anaishi. Kwa hiyo maisha yanaendelea, mwingine naye akija anatafuta kiwanja, hata juu ya jiwe watu wanajenga huko wanakaa. Pale kwa ujumla watu walitakiwa kule juu kungebaki kama kulivyo. Wale watu wangetafuta viwanja vya chini na serikali ingepima viwanja vya chini. Kule juu kubaki, kama ni kupanda miti, pandwe miti, kuwe na uoto asili kunapendeza. Kwa hiyo mimi ningeshauri watu wakae chini, sio kukaa juu.
Kwa hoja uliouliza, swali uliouliza kwamba usalama wa watu wanaojenga nyumba zao juu ya mawe, hasa watu wa Kapiri Point, naweza nikakueleza tu kwamba wale watu usalama wao ni mkubwa, kwa sababu eneo la Kapiri Point sasa hivi eneo kubwa wamechukua ni matajiri ambao ni watu wenye pesa zao na wanajenga nyumba zao kutokana na muhimili ambao wanajua kwamba wanauweka katika hali ambayo ni ya tahadhari kubwa, kwa sababu maeneo hayo mpaka sasa ni maeneo ambayo tayari barabara zinapita mpaka kwenye makazi yao. Kwa hiyo ni eneo ambalo tayari na usalama, na hata watu wanaojenga ng'ambo ya mlima huu wa Kapiri Point upande wa pili ambapo tunaita ni maeneo ya Kabuholo huko, bado ni watu ambao wanajenga, na serikali imelizia wale watu wajenge kwa sababu ya tahadhari, imeshaweka tahadhari kwa ajili ya usalama wa ile miji. Kwa hiyo hata mvua ikinyesha kubwa, hasa kwa watu wanaokaa eneo la Kapiri Point, haina shida. Na ukizingatia kama jinsi ulivyouliza swali lako kwamba endapo itatokea tetemeko kwa eneo la Kapiri Point haina shida, kwa sababu ule mlima tayari watu wengi matajiri wanaojenga kule wamedhibiti katika hali ya usalama kabisa. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi tu kwamba kwa watu wanaojenga maeneo ya Kapiri Point ni watu wenye pesa ambao tayari wale watu ambao wakazi ambao walikuwa hawana hela wengi wameshaanza kuhamishwa, kwa hiyo wanaingia ni matajiri.
Wanaoishi kule kiusalama wao walivyojenga, ina maana mtu anapojenga anatafuta maeneo ambayo ya kuyasawazisha ili akae kwa usalama, afike tu na kujenga. Pamoja na kwamba wengine mawe huwa yanaporomoka kwa ajili ya kunani, lakini ni mara chache sana kusikia. Maana wanapotaka kujenga kule wanaandaa ili pawe safi kwa ajili ya kujenga. Hawajengi tu kufika tu akajenga, naye huwa ana tahadhari kwa nani, anachukua tahadhari ili mawe yasije kawaangukia. Viwanja vile viuzwi na serikali, ni mtu tu ambaye alishajishikia maeneo, ukienda ukitaka na kukatia na kuuzia.
Sio serikali, sijawahi kuona hiyo. Hiyo ni watu tu binafsi, anakata eneo, bwana anataka kiwanja, bwana njoo hapa. Basi.
Kutokea mkoani Mwanza, ulikuwa na mimi Daudi Pangaya wa Mwambani TV.